Naenda mpaka kwa ballot.
Some of the relief food that was supplied by national government to benefit hunger-stricken families in Samburu County has been rejected. Samburu Women Representative Mason Leshomo said that 1,500 bags of beans supplied by the national government to be distributed in the county's three sub-counties is unfit for human consumption. She said the unfit food will be taken back to Nairobi, where it came from, so that it can be assessed there after consultation with government officials in the county.
Hii hata hakuna mtu atakula na hata pikike hata. Tumeshuhudia maragwe imeoza, maragwe haiwezi kulika. Tumepasua mfuko moja tukaona imepitishwa, imeoza, hakuna binadamu anaweza kula hii maragwe. Tumeenda pia kucheki mchele, hiyo mchele pia imefika, tumeambiwa na wataalamu, yes, mchele is better, ni afadhali. Lakini sasa mimi nataka kuuliza, kama tunamalizwa na njaa, tutakuja tena kumalizwa na chakula? Sababu hii maragwe watu wana njaa, wakikula saa hii, na imesemekana ni mbaya. Na ninashukuru manager wa cereal na officers wa serikali pia kuangalia hii maragwe si ya kuweka cereal, ni mbaya. Sababu mtu ako na njaa akipewa atakula.
It is that story that brings us to the end of Weekend in One. Many thanks to everybody who's made this a success. Thank you to Karen, my director, and my editor, Sharon Momanyi. Enjoy the rest of your viewing. Good afternoon.